Naam, kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Na leo sasa tunaanza darasa letu jipya la herufi, sifa na tabia za herufi katika utimilifu, kwa sababu kumekuwa na maswali mengi sana ambao mmeweka, na hasa ya vijana katika kuanzisha ndoa, mahusiano, changamoto wanazozipata. Sasa tunataka tuweke kitu kimoja. Leo tunaweka furu jina. Mlielewe kitu kimoja kwamba kwanza kabisa tunaanza na herufi A. Lakini A tunazungumzia ni kwamba mtoto ambaye kazaliwa wa kiume, kuanzia uzaliwa wako pale alipokuwa mchanga ukapewa jina linaloanza na herufi A. Hilo jina likaitwa at least mwaka mmoja hadi miwili ukawa umeitwa. Hata kama utakuwa umebadilisha jina lingine, basi ujue kwamba jina la herufi A ndio maisha yako yaliko. Nyota ya punda, sayari ya moto, nyota namba 1. Sasa ukiwa kama wewe umepewa jina linaloanza na herufi A, ujue kwanza kupata maumivu ya kichwa mara kwa mara, kuanzia ukiwa mdogo pale, kuanzia miaka 3 4 mpaka unafika miaka 15, maumivu ya kichwa ni makubwa sana. Lakini kadri unavyoendelea kukua, ukifika kuanzia miaka 22 kwenda mbele, 21 tuseme, unakwenda mbele, unakuwa unaanza kuwa ni mtu mwenye wasiwasi wasiwasi. Yaani hofu unakuwa nyingi sana katika moyo wako. Unakuwa na hofu hofu, unakuwa na mashaka mashaka, unakuwa na vitu ambavyo unahisi hisi. Wakati mwingine unatembea barabarani unahisi kama kuna mtu anataka atokee labda kufanyia vurugu ya aina yoyote. Kwa hiyo unakuwa unatembea na mashaka mashaka fulani hivi. Lakini kikawaida sio mtu mshari, lakini ni mtu ambaye unakuwa na misimamo sana, alafu unakuwa mbishi katika mipango yako. Ukipanga jambo lako ndio umepanga, hutaki mtu akupangue. Na unakuwa na uwezo mzuri wa akili katika kufikiria, kupanga mipango yako kabla hujawasema, kabla hujatenda, unafikiria kwanza. Kikawaida unapenda kukaa na watu, kucheka na watu, lakini unaepuka sana shari. Hupendi kukaa kwenye sehemu zenye ugomvi. Unaogopa sana masuala ya ugomvi ugomvi, lakini ikibidi kujitetea ndo unajitetea. Lakini kinyume na hapo, unakuwa ni mtu ambaye unapenda kupitia stori za furaha kwenye kikundi cha watu, lakini inapotokezea kwamba kikundi kile kunatokea maugomvi baina ya kwako wewe na mtu mwingine, basi huwa unachukia na unaweza kuondoka hilo eneo na hata usio unatembelea hilo eneo. Vile vile unaweza kuwa na marafiki wa aina mbalimbali, lakini katika marafiki zako kama kutakuwa na rafiki ambaye anakutendea vitendo ambavyo wewe huridhiki, basi inakuwa rahisi wewe kumpuuza, na unampuuza kweli. Yaani unakuwa umfuatilii kabisa, unaachana naye. Hii ni tabia ya herufi A. Lakini katika kuanzisha mahusiano, hapo ndiko tunatakiwa kuweka umakini sana. Ikiwa wewe kama ni mwanaume na jina lako limeanza na herufi A kama nilivyotangulia kueleza, jina ambalo lisiwe tu umelipata ukubwani, liwe jina ambalo umelipata tangu utotoni. Kwa hiyo kama ni A kuanzia utoto mpaka ukubwa wako, au kama ulipewa jina la A kipindi chako cha utoto, alafu baada ya miaka miwili labda mitatu ndo likabadilishwa hilo jina ukapewa jina lingine, basi zile sifa za A zimebaki, ziko vile vile. Sasa hapa kwenye kuanzisha mahusiano unatakiwa kuweka umakini sana, kwa sababu tunasema ni vizuri kama kuanzisha ndoa, basi wewe ukaoa katika umri wa miaka 30 at least, itakuwa vizuri. Lakini kama utaoa chini ya miaka 30, unaweza ukawa umekosea, kwa sababu wewe mwenyewe ukishafika miaka 28 hofu itakuwa kubwa na changamoto ya kiafya itakuwa kubwa. Utaanza kupata wasiwasi sana, yani mfumo ule wa wasiwasi na mashaka utakuwa unaongezeka katika moyo wako. Na kwa kuwa unakuwa unaongezeka mfumo wa wasiwasi na mashaka, ina maana kwamba kuna kipindi unafika kipindi hata unakaa ndani, hutaki kutoka nje, unahisi kwamba kifo kinaweza kikakukuta wakati wowote. Hii ni kipindi ambacho kinakuwa kinakomaa sana katika miaka 28 mpaka 35. Ni wakati mgumu sana sana, mpaka uvuke hiyo miaka at least ndio hiyo hali inapungua. Lakini vile vile unakuwa ni mtu mwenye hasira mno, hasa katika wale watu ambao unaamini wanakufanyia maovu. Unakuwa na hasira nao sana na unajiamini sana, na katika kujiamini kwake unajiamini kiasi kwamba unaona hata kama ni kufa sawa tu. Kwa hiyo unakuwa huogopi. Lakini unaweza kukaa ndani kwa kuhofia kwamba ukitoka nje labda kuna jambo baya linaweza likakukuta.
Hata kama ukiwa unafanya kazi, basi kipindi hiki huwezi kufanya kazi vizuri kuanzia 28 mpaka 35. Hata kama ulikuwa unafanya biashara, inawezekana kipindi hiki usifanye biashara vizuri. Mambo yako mengi hayatakuwa kama vile ambavyo ulikuwa unataka yawe. Utakuwa unayumba sana, na kutokana na hofu itakuwa kubwa, wasiwasi utakuwa mkubwa, mapigo ya moyo yatakuwa yanaenda kwa kasi, na kuna wakati unaweza kukaa uko vizuri, lakini kuna wakati unabadilika. Unapobadilika unakuwa na mawazo tofauti kabisa na ambayo ulikuwa unawaza kawaida, na watu wanakuona uko tofauti. Sasa ikiwa kama labda ulikuwa na videni deni au kuna vijambo vyovyote ambavyo viliwahi kutokea, watu watachukulia hiyo kama sababu kusema labda ana msongo wa mawazo, sijui kwa sababu kuna hiki kuna hiki, labda anadaiwa, labda sijui kavunja mahusiano yake, labda mapenzi, ndoa imevunjika. Kwa hiyo watu watatafuta sababu yoyote ile ambayo wanahisi hiyo ndio inakupelekea uwe hivyo. Lakini kiuhalisia kwamba wewe ni mtu ambaye unaanza na jina la herufi A, mwanaume, kwa hiyo hiki ni kipindi kikubwa cha changamoto. Na kingine ambacho nilikiruka, huwezi kufika miaka 25 bila kupata ajali, hata kama sio ajali kubwa, ajali ndogo ndogo. Unaweza hata ukaumia, ukadondoka, yani ukajikwaa tu, ukajikuta umeng'oa kucha. Wakati mwingine unaweza ukawa labda kwenye michezo ukavunjika hata mkono, wakati mwingine unaweza, yani ni hali fulani hivi, yani hata kama ni sehemu umejikwaruza ukapata kidonda au ukapata purukushani na watu wakakuvamia wakakupiga piga hivi ukapata kuumia sehemu fulani, ni kitu ambacho pia kinakufika. Na hii katika mpaka kufika miaka 35 lazima kutokee wastani wa mara mbili. Kwa Mungu anakuepusha kupata ile ajali kubwa, lakini ajali ndogo unakutana nazo kabla kufika miaka 35. Hiki ni kitu ambacho cha kawaida kwa sababu ni herufi A, lazima ukizingatie. Lakini sasa changamoto hii ya miaka 28 mpaka 35 inaweza kuwa mbaya zaidi na hata ikakuondoa katika ulimwengu. Ni kwa ajili gani? Kwa sababu unafikia kipindi cha hata kutaka kujiua. Hii inatokana sasa kama ulifeli kuchagua mwanamke sahihi katika maisha yako, inaweza kuwa ni tatizo kubwa sana kwenye maisha yako. Na tumeirudia hii kwenye sifa na tabia za mtu mwenye jina linaloanza na herufi A, ni kutokana kwamba vijana au binadamu wote kwa ujumla mmekuwa mnauliza maswali mengi sana kwa mtafiti kwamba namna gani mtakwepa. Sawa, ametupa maelezo namna gani mtakwepa. Sasa katika kukwepa, wengi wenu mnawaza tu kwa waganga moja kwa moja, lakini sio kila kitu kinaweza kwenda kutatulika kwa mganga, kwa sababu mifumo kama hii inayoelezwa hapa ni mifumo ambayo inatokana na mifumo ya nyota. Nyota zimepangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu amepanga malaika, amepanga nyota. Ni kwamba connection ya binadamu au viumbe kufikia maombi yao kwa Mwenyezi Mungu au yale Mungu aliyokusudia tuyapate ili tuweze kufanya toba zake, ameziweka katika mfumo wa malaika na nyota. Kwa maana kwamba kuna malaika wa Jumapili mpaka Jumamosi ambao pia wanasimamia nyota 12, na hizo ndo connection inayofanya sisi tuweze kupata matatizo au kupata furaha, vyote ambavyo tunavipata katika muundo huo. Sasa hapa kuna sayari. Sayari yako ni ya moto. Sasa kama sayari yako ni ya moto, ni moto wa aina gani? Ni moto design ya moto kama moto wa kupikia au moto wa taa au moto wowote ambao unauwasha na unaweza kucontrol. Ndio kitu design ya huo moto ambao tunasema wewe katika sayari ya moto, nyota namba 1. Ukumbuke kwamba kila sayari ina nyota tatu. Kwa hata moto una nyota tatu ambao umeshikilia, lakini hapa tunazungumzia nyota ya punda katika herufi A. Sasa ikiwa kama wewe mwanaume sasa umefika hiki kipindi na ukachagua mwanamke sasa kwa mfano wa sayari ya udongo au wa sayari ya maji, basi utakuwa umejiongezea tatizo kubwa sana katika maisha yako. Sana sana. Kwa maana kwamba kama utachukua mwanamke tangia kuzaliwa kwake amepewa jina linaloanza na herufi F au R, B, N, Z, J, V, hao ni sayari ya udongo. Kama utakuwa umechukua katika mmojawapo, matatizo katika kipindi hichi matatizo yatakuwa ni makubwa sana na upo uwezekano wa kupoteza maisha. Na kurudie tu, uweke umakini. F, R, H, F, R, B, N, Z, J, V.
Hii ni sayari ya udongo ambayo ni sayari ya adui kabisa na moto. Ukumbuke tu kwamba udongo una uwezo mzuri wa kuzima moto, au moto ukiwaka juu ya udongo basi ule udongo utaathirika. Sasa katika hatua hii, endapo kama utamuoa mwanamke ambaye anatokana na sayari ya udongo, katika kipindi hiki cha miaka 28 mpaka 35, hatari za kimaisha kwako zitakuwa kubwa, kuyumba kiuchumi kutakuwa na nafasi kubwa, kuchukiwa na watu kutakuwa na nafasi kubwa, kupuuzwa na watu kutakuwa na ongezeko kubwa sana, kwa sababu yule mwanamke atakuwa anaongezea kitu kwenye maisha yako. Na mbaya zaidi utakuwa umeitupa mila, basi inakuwa ni rahisi kufanyikiwa hicho kitu. Mbaya zaidi kutakuwa na mchawi amekusimamia, atakuwa ameongeza tena kitu kingine. Lakini vile vile sayari ya udongo, ya maji. Sayari ya maji ni kama vile D na P, H na T, L na X. Hii ni sayari ya maji. Endapo utachukua mwanamke pia anayetokana na sayari ya maji, basi pia utakuwa umeongeza tatizo kubwa sana katika hicho kipindi. Yawezekana hata ukapoteza uhai wako, yawezekana hata ukawa una tatizo lile kubwa, watu wakawa wanakusemea wewe, maanake uchumi wako unaweza kuwa unaendelea kuwa unayumba zaidi, afya inaweza ikawa inaporomoka. Lakini bahati nzuri kwenye hii herufi A, wanaume huwa sio watu ambao wanakutana na ugonjwa ule mkubwa ambao mara kwa mara awe analazwa hospitali kipindi kirefu na nini. Anaweza akalazwa hospitali lakini kipindi vifupi vifupi. Sio watu ambao wanakutana na magonjwa mengi mara kwa mara. Ni watu ambao afya zao kikawaida nzuri. Kwa hiyo kipindi hiki utaonekana tu kwamba mwenye msongo wa mawazo, au kama wanasayansi wanavyoita kwamba mtu mwenye tatizo la afya ya akili. Utaonekana hivyo sana kuliko kuonekana kwamba labda uko hospitali, labda unaumwa nini. Hapana. Na watu wako wa karibu wanaweza kusema kwamba umechanganyikiwa, yaani watagundua tatizo ambalo linakukabili wanalolifahamu. Pengine baada ya kupata kufikia hatua hii ukafilisika, wanasema umefilisika, umechanganyikiwa. Au baada ya kupitia hatua hii ukafukuzwa kazi, wanasema kwa vile umefukuzwa kazi ndio maana umechanganyikiwa. Au pengine mahusiano yako, mapenzi yako yamevunjika, au kulikuwa na mtu muhimili yoyote kwako ambaye pia hata kama amepoteza uhai, wao watachukulia kama hiyo ni sababu. Au pengine kuna mtu uliwahi kujibizana naye na labda ni mtu mkubwa akakutolea laana, basi wanasema kwamba hiyo laana inakutafuna. Lakini wakati mwingine sio kweli, ila umemchukua mtu ambaye nyota yake sio sahihi katika maisha yako. Ni nyota adui katika sayari yako ya kinyota. Kwa hiyo tatizo litakuwa kubwa sana katika umri wa miaka 28 mpaka 35. Hapo ndipo unapoona mtu wa herufi A anaweza kwenda kumpiga mtu risasi na baadaye akajipiga na yeye. Hapo ndipo unapoona unaweza kujifunga kitanzi ukajinyonga, ukakoroga sumu ukanywa. Ujue hiki ni kipindi ambacho kinapitia. Namna gani ya kukikwepa? Cha kwanza, kama tulivyosema, wekeni umakini katika kugundua kwamba herufi A ni sayari ya moto. Kwa hiyo kama ni sayari ya moto, adui zake ni sayari ya maji na sayari ya udongo, kama hizo herufi ambazo nimezitaja. Na hii ni hatua ya sita tukiwa tunachambua herufi zenu ili mpate umakini. Na hii tumechanganya vitu vyote hapa ambavyo karibia tulishavisema vingi, na hapa tumeviweka kwa pamoja kutokana na kuna wengine anapata darasa hili alafu linapokuja lingine huenda anakuwa hana chombo cha kumfikishia maudhui ambayo tunayaweka. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuta darasa limempita, amepata nusu. Kwa hiyo kutokana na maombi ambayo mmeyaomba, ndio maana tumerudia kuweka jina na sifa zote ambazo zinaweza kukupata wewe. Wanawake sahihi ambao unatakiwa upate uwe nao ni wanawake wenye sayari ya upepo. Kwa maana wewe ni moto, ukichanganya kwa wanawake wenye sayari ya upepo basi itakuwa ni bora zaidi. Sayari ya upepo ni wanawake kama wanaweza na C O G S K W. Hao ndo wanawake wa sayari ya upepo, ambaye sayari ya upepo na moto ni marafiki. Kwa hiyo kama utapata wanawake wa sayari ya upepo, basi unaweza kuona changamoto za kipindi hiki zisiwe kubwa kwa kiwango hicho. Zinaweza kuwa changamoto za kawaida ambazo unaweza kuzihimili na kuzikabili. Na vizuri kama utakuwa ni G au S K W, kwa sababu utakuwa una upepo mzuri ambao utakupa neema zaidi, na hata uchumi utakuwa na uchumi mkubwa tu, kwa maana kwamba huyu mwanamke kama unampata naye yule mwanamke, hakikisha kwamba jina hili la G S KW labda lisiwe jina alilopata ukubwani au jina alilojipachika, ni jina liwe ambalo alipewa tangu akiwa mchanga, at least hata kama alijaitwa sana, liliishia miaka miwili kachukua jina lingine, lakini alikuwa na jina hilo awali. Basi ina maana kwamba atakuwa na nguvu nzuri, upepo mzuri ambao utakuwa unakoleza moto wako, basi mambo yanaweza kuwa mazuri na hata changamoto zikawa chache. Lakini kama itakuwa ni C na O, ni sayari ya upepo, lakini upepo wa C na O huwa una vurugu vurugu hivi, haunaga utulivu. Kwa hiyo utakuwa na changamoto kidogo za kuhakikisha kwamba unaweza kumvumilia, lakini at least kwamba yeye sio sayari adui na wewe, ni sayari bora na wewe. Imeshindikana, unaweza kuchukua sayari ya moto wenzio ili kubaki kwenye moto tu, kwamba wewe ni moto na ulimchukua ni moto. Hasara yake hakutakuwa na kitu kikubwa ulichokiongeza, na faida yake hakutakuwa na uadui ambao umeuingiza. Ila ukimchukua sayari ya moto kama vile E au Q, E kama vile Esther, Q kama vile Queen, ukamchukua mwanamke mwenye majina hayo, hata kama ni moto mwenzio, basi vile vile ikifika kipindi hiki changamoto zitakuwa kubwa, na unaweza ukawa pia kwenye hatari ya kifo, na kifo chake kinakuwa cha ghafla. Yaani kwamba kama vile umegongwa na gari, umeumwa na kichwa ghafla, umepelekwa hospitali, ukafa, ukagombana, ukapigwa bunduki, si nini, ndo hali hii inatokea. Kwa hiyo E na Q japokuwa ni sayari ya moto wenzio, lakini unatakiwa kuweka umakini nao na kukaa nao mbali, kwa sababu ni watu ambao wanaweza kukusababishia kifo. Kiuchumi haitakuwa mbaya, unaweza kuwa na uchumi mzuri tu, ila uwezekano wa kusababishia kifo unakuwa ni mkubwa. Na hii tunazungumzia kama tuko A wanaume, mnatakiwa mfanye uchunguzi. Hata ukiangalia nchini kwetu Tanzania, utaona kwamba viongozi wengi wa kiume wameiacha dunia, lakini mama zetu wale ambao walikuwa nao bado wako hai. Ujue kabisa kwamba wanaume tunaondoka sana katika ukosefu wa nyota. Bahati mbaya siwezi kuzichambua hizo, lakini katika ukosefu wa nyota, matatizo ya kinyota, huwa wanaume na wanawake wanatuzidi sana kutuangamiza katika maangamizi ya kinyota. Wanatutanguliza sana wao kuwa nyuma. Kwa hiyo wekeni umakini na mlielewe kabisa kwamba wewe kama ni herufi A, kama tulivyotangulia kusema, haijalishi umelipata hilo jina la A ukubwani itakuwa sio, lakini kama uliitwa utotoni, pengine ukabadilisha dini, pengine familia ikakupa jina lingine, au mlipewa jina la Kiswahili hukulipenda ukaamua kulibadilisha jina, lakini unajua kwamba wewe ni A, basi sifa hizi zitakuwa za kwako, unatakiwa kuziwekea umakini sana. Na la mwisho la ushauri, jitahidi sana kupunguza ubishi, kwa sababu sisi A ni wabishi, mimi mwenyewe ni Ali, kwa hiyo najijua sana katika ubishi. Ubishi wetu ni aina gani? Labda umepanga safari, lakini mtu fulani atakwambia bwana, usiende hiyo safari leo, nenda kesho. Wewe umeshapanga kuondoka leo, hutaki kwenda kesho, unataka kwenda leo leo. Hii ni mbaya, ni mbaya sana, kwa sababu wakati mwingine huyu anayekuambia amekuwa na hekima kuona mbele yako kuna ajali au kuna tatizo, kuna chochote, wewe hutaki kusikia. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo sana sana kwa kutokana na masuala yetu ya ubishi. Tujiwekee umakini katika haya tunayozungumza ili kupata hali nzuri na kuepukana na changamoto ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea katika mifumo ya nyota. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe channel yetu ya AliKK kwa ajili ya kupata elimu kama hizi ambazo tunaendelea nazo kufundisha, na endelea kunifollow kwenye Instagram kama AliKK 2021. Endelea kunicheki kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii, nicheki kwenye WhatsApp kwa 0765 559042.